Hii ni Wasafi Media nikiripoti kutoka hapa mkoani Mbeya. Mimi ni Enoch Simon. Kumbuka kwamba leo ni siku ya tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2021 ambapo zile mbio maalum za Mwenge wa Uhuru zimetamatika hapa mkoani Mbeya katika kutembelea miradi mbalimbali mkoani hapa, zikipitia katika wilaya tano za mkoa huu wa Mbeya. Katika wilaya ya Chunya leo hii zaidi ya miradi 7 imetembelewa hapa na mbio hizi maalum za Mwenge wa Uhuru, ambako moja ya miradi iliyotembelewa ni mradi wa ujenzi wa barabara yenye zaidi ya kilomita 1 ambayo iko Chunya mjini ikianzia kanisa la Moravian. Lakini katika ujenzi huo ambao wameweza kukagua na kupitia baadhi ya nyaraka, hii leo yametolewa maagizo kwa wasimamizi. Lakini sambamba na mradi huo, leo hii mbio maalum za Mwenge wa Uhuru wametembelea mradi wa ujenzi wa soko kuu la madini hapa wilayani Chunya, mradi ambao unagharimu zaidi ya milioni 200 fedha ambazo zinatolewa na halmashauri ya wilaya ya Chunya. Katika mradi huu siku ya hii leo, kiongozi wa kitaifa wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru Luteni Josephine Mwambashi ametoa maagizo kwa mkuu wa wilaya ya Chunya Mayeka Simon Mayeka kuhakikisha anasimamia kwa ukaribu na kufanya ukaguzi wa mara kwa mara ujenzi wa soko hilo. Hii ni kutokana na kubaini kwamba baadhi ya nyaraka muhimu zikikosekana wakati wa ukaguzi wao. Naitwa Enoch Simon, kama nilivyokujuza, niko hapa kwa ajili ya kukuletea undani wa taarifa hii.
Tumetumia muda mwingi kutokana na kutokufuata maelekezo, kwa sababu toka kwenye makabidhiano Mwenge wa Uhuru ulitoa angalizo kwamba tutakapofika kwenye mradi tukute nyaraka zote za mradi, lakini pia na wasimamiaji wa mradi. Lakini hizo nyaraka ni lazima ziwe zimepangwa vizuri ili kila nyaraka inayouliziwa basi iwe ni rahisi kuipata. Lakini kutokana na kutokupanga nyaraka vizuri, imetutumia muda mrefu kwa ajili ya kujumlisha kwanza zile hati za malipo zote moja moja ili kutafuta thamani ya fedha ambayo imetumika mpaka muda huu. Makosa yapo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wewe mwenyewe umeyaona kwamba uzembe unafanyika katika kusimamia miradi hii, na kwa sababu ujenzi huu haujakamilika, bado unaendelea, kutokana na changamoto hizi ambazo tumeziona, ni matumaini kwamba Mwenge wa Uhuru utakapoondoka hapa, basi wale wahusika watakuwa makini zaidi kusimamia mradi huu ili mtu mwingine akija kupita kwa ajili ya kufanya kuja kukagua au kufanya shughuli yoyote ya kuulizia mradi unavyoendelea, basi watakuwa wamejifunza ni namna gani tunatakiwa kuandaa nyaraka zetu, kuziweka vizuri nyaraka zote. Na tunaposema zote tunamaanisha zote zinazohusiana na mradi, kwa sababu ile ambayo haipo unakuta ndio inayouliziwa. Kwa hiyo tunaposema nyaraka zote tunamaanisha zote, na ni lazima tufanye maandalizi mapema, kwa sababu tulikuwa tunajua Mwenge wa Uhuru unakuja na Mwenge wa Uhuru unahitaji nyaraka. Kwa hiyo tulitarajia kukuta nyaraka zimepangwa zote vizuri, lakini kwa sababu Mwenge wa Uhuru upo kwa ajili ya kuleta na kuchochea maendeleo, kumulika, kuangaza, na ndio maana tukaamua kutumia muda mrefu kuangalia zile hati za malipo na kuzijumlisha zote. Na yale makosa mengine Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya utaendelea kuyasimamia ili asijitokeze, sio kwenye mradi huu tu, na kwenye miradi mingine yote. Na hii ni matumaini kwamba itakuwa fundisho kwenye miradi mingine, ni namna gani tunatakiwa kusimamia miradi hiyo. Makosa yapo ambayo ni ya kinyaraka, ni lazima nyaraka tuziweke vizuri ili kuhakikisha kwamba tunatoa huduma inayostahili na wananchi waone kwamba kweli aliyopewa dhamana ya kusimamia mradi anasimamia kwa haki na kwa uzalendo ili kuleta maendeleo. Lakini kwa sababu tumejumlisha zile nyaraka, mapungufu yako machache, Mwenge wa Uhuru unaweka jiwe la msingi katika mradi huu. Mheshimiwa Mkuu wa
Makofi na vigelegele.
Wilaya, Mwenge wa Uhuru unaagiza kwamba uwe karibu na mradi huu kuendelea kuusimamia zaidi, kwa sababu bado ujenzi unaendelea, yale mapungufu ili asije akajitokeza tena wakati wa kuendelea na ujenzi huu. Asanteni sana.
Kama inavyofahamika, wilaya ya Chunya kwamba ndio wilaya pekee ambayo inazalisha dhahabu zaidi kwa mkoa wa Mbeya, na moja ya miradi ambayo imetembelewa hii leo ni kiwanda cha uchenjuaji wa madini ya dhahabu cha Kindai, ambapo mbio maalum za Mwenge wa Uhuru wamezindua kiwanda hicho, na mkurugenzi wa kiwanda hiki cha Kindai akapata wasaa wa kueleza, ambako hapa anatueleza baadhi ya changamoto ambazo zimekuwa zinakabili sekta hii.
Mimi naitwa Hamisi Rajabu, mwenye kampuni ya Kindai, mkurugenzi wa kampuni ya Kindai. Tuliamua kuwekeza kwenye uchenjuzi wa dhahabu Makongorosi kwa sababu kulikuwa na changamoto sana. Mtu akiwa na kaboni zake hapa atatoka hapa ataenda mpaka Chunya, na gharama zilikuwa ni kubwa kidogo. Sasa tukaona bora tuwekeze, tukashusha bei kidogo.
Ili kwa ajili ya kuwarahisishia wachimbaji wadogo wadogo. Nakifikiria serikali ingeweza kutengeneza maabara nzuri ya kisasa hapa wilaya ya Chunya. Maabara nzuri yenye wataalamu wazuri wa uhakika, ili kusudi hizi kazi zitoke kwenye changamoto ya lawama. Na yenye kelele sana ni makapi. Kwa sababu unakuwa kuna mtu ananunua labda makapi mitaani, anapeleka kupimiwa zile sample zile za makapi. Anaambiwa bwana, hapa sample yako inasoma labda kwa mfano labda ppm 500. Akipiga hesabu hapa tani moja ppm 500 tapata labda dhahabu kiasi fulani. Ananunua. Akishaleta sasa urusheni, akija kufanyiwa urusheni, badala ya kupata ile hesabu aliyokuwa ameipiga na kwa iko chini zaidi. Kwa hiyo anakuwa na hata uwezo wa kulipa ile. Anakuwa na uwezo hata kulipa urusheni. Gharama anakuta nimetumia umeme, nimetumia madawa, wafanyakazi, chakula. Kwa hiyo tayari inakuwa ni hasara. Ndio changamoto kubwa tunaipata.